Karibu tena moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo Nick Gitonga anafuatilia taarifa kuhusiana na utunzaji wa mazingira, zoezi ambalo linaongozwa na shirika la WWF. Hujambo Nick Gitonga kutoka Kwale. Tueleze tu hili zoezi ni zoezi lipi haswa?
Asante Mashirima, na kama unavyoona tu nyuma yangu ni baadhi tu ya wanafunzi pamoja na maafisa kutoka idara ya misitu nchini pamoja na shirika la utunzaji wa mazingira WWF, ambapo hii leo wanahusika katika zoezi zima la upanzi wa miti, na kunayo kama misitu minne, msitu wa Marenje, Dzombo pamoja na ambao mojawapo ni huu wa Gogoni. Wanatarajia kwamba hii leo watapanda zaidi ya miche 15,000 ya miche ya kiasili katika tu ile njia mojawapo ya kupiga jeki juhudi za serikali kuona kwamba wanaafikia kile kiwango cha Umoja wa Mataifa cha misitu nchini, ambapo hadi kufikia sasa ni 7% pekee ya misitu nchini ambayo ipo nchini, ambapo kulingana na Umoja wa Mataifa wanasema kwamba anafaa kila taifa angalau liwe na 10% ya misitu, ambapo ekari za ardhi ambayo tayari ziko na misitu nchini ni karibia ekari milioni 4.1. Na kwa sasa tunataka kujiunga na anaitwaje huyu? Anaitwa Benz Karisa ambaye ni mmoja wa wale wahusika wakuu wa kuhifadhi msitu wa Gogoni. Atueleze tangu juhudi zao za kuanza kutunza mazingira, je, wamepanda miche mingapi na kuna kipato chochote ambacho wanapata? Kwa kifupi Benz, tueleze juhudi zenu zilianza lini?
Juhudi zetu zilianza miaka ile ya 90 na tumeendelea kuweka miche na hata kupanda, na ile ambayo tumeweza kuipanda katika msitu wetu wa Gogoni ni takriban 200,000, japo kuna mingine ambayo tumeitoa nje, kuna mingine tumesaidia kama shule pia wao nao wamepanda. Kwa hivyo
Sasa wao mnapata faida ama mwapanda miti tu?
huwa pia tunapata faida kwa sababu huwa tukiuza tunapata kipato kidogo kinatusaidia na kwa kukimu mahitaji yetu haswa ya watoto wetu wa shule.
Mwaka jana mlipata pesa ngapi?
Mwaka jana tulipata takriban 75,000. Hivyo tukajaribu kutenga kiasi fulani kwa upande wa elimu kwa kila mwanachama aweze kulipia mtoto wake karo.
Asante sana Karisa. Kwa kifupi, wacha nizungumze na Elias Kimaru mwanzo, ambaye ni afisa ama ni mshirikishi wa shirika la WWF ukanda huu wa Pwani. Atueleze zoezi hili limeanzaanzaje na pengine mtapanda miti mingapi? Nasikia ni 15,000. Je, ni sahihi tu 15,000 ama ni zoezi litakaloendelea?
Asante sana. Katika miti yote ambayo tutapanda ni miti takriban 40,000 katika kaunti ya Kwale, katika misitu tofauti tofauti, hasusa kuhakikisha kwamba tuna zile maeneo ambayo pengine miti ilikatwa ama miti ilishomeka, tumerudisha ili misitu yetu ya Kwale iendelee kutupatia hewa safi. Tunaitanga Keep Kenya Breathing, na hii ni campaign ya WWF kuhakikisha kwamba tunahimiza jamii wapande miti, na matarajio yetu ni kwamba kwa muda wa miaka 5 tutakuwa tumepanda zaidi ya miti bilioni 1. Kila mwananchi wa Kenya tunamuhimiza zaidi apande miti 25 kwa mwaka, na tuko watu milioni 40. Kwa hiyo ni miti milioni 200 kwa mwaka. Kwa miaka 5 tutafikisha lengo letu la kwamba tumepanda miti bilioni 1 ili tuunge serikali mkono katika ile policy ya 10% kama katiba ilivyotuambia, ili mito yetu iendelee kunawili, wanyama wawe sawa, hewa safi na mazingira yetu ya vizuri.
Najua kwamba mmehusika katika mambo ya kutunza mazingira, lakini misitu ya kaya ambayo ni ina miti ya kiasili imekuwa ikiharibiwa kila uchao. Hamuoni kwamba labda juhudi zenu tu zinaenda tu bure, maana mwapanda wengine nao wanakata?
Changamoto la utunzaji wa misitu ni kubwa, si hapa Kwale peke yake na sio misitu ya kaya peke yake, lakini tumeweka mikakati sana kwa kushirikiana na serikali za kuu, serikali na Kenya Forest Service na serikali za county na makavazi ya kitaifa na jamii nzima. Tumekuwa na mikutano mingi ya kuhamasisha jamii, lakini muhimu hususan kuhakikisha kwamba jamii pia wanapata mapato kulingana na ule msitu. Kwa mfano, mwaka huu peke yake katika Kwale tutatumia takriban shilingi milioni 10 kuhakikisha tumenunua miti kutoka kwa jamii ambao wanaishi kando kando ya misitu. Na ile ile jamii tutapatia uwezo wa kuhakikisha kwamba wametunza ile miti kwa muda wa miaka 3.
So nia yetu si kupanda miti tu, ni kukuza miti ili msitu inawili.
Asante Kimaru. Kwa kifupi niweze kuongea na Blessington Maganga, afisa wa idara ya misitu kaunti ya Kwale. Tueleze mnapanda miti mingapi na uharibifu ukoje?
Tunapanda miti, kwa mfano leo peke yake tunapanda miti 5,000, 3,000 katika msitu huu wa Gogoni, na ni kwamba kwa usaidizi wa WWF kwa kipindi hiki cha mvua tunatarajia kupanda miti 40,000.
Alafu na wale ambao wanaharibu mwawachukulia hatua gani?
Sisi kama shirika la umma tunafanya kazi yetu na tunahakikisha ya kwamba waharibifu tunawanasa na tunapeleka mahakamani kulingana na sheria.
Forest cover ama asilimia ya misitu Kwale ni ipi? Maana Kenya nzima ni 7.
Yes.
Kenya iko no, Kwale ikoje?
Asilimia ya forest coverage hapa Kwale tunaona ni nzuri kidogo, ingawaje hatujafikia kile kiwango kinachohitajika katika katiba. Kwale tunasema tuko 8%.
Asante. Wacha nimalize na County Commissioner wa Kwale. Tueleze kuna hawa wachomaji makaa wale waharibifu mnawachukulia hatua gani kama idara ya usalama? Naamini wa maafisa wote wa polisi kila mtu yuko chini yako. Misitu hakuna, mingine imeharibika kama Kinango, watu wanakata makaa, Lungalunga vile vile, ndio maana ukame upo. Pengine mnachukua hatua gani kama serikali?
Kauli ni kwamba uchomaji ama kusafirisha makaa imepigwa marufuku na serikali, na hata ukienda pale kotini utapata rekodi zetu. Tumestaki wengi sana kutokana na kosa la kuchoma ama kusafirisha makaa. Tuko na changamoto kwa sababu pia kuna makaa inatoka kwa nchi yetu jirani, ambapo huko bado makaa ni halali. Kwa hivyo tuko na hiyo changamoto, lakini kwa barabara hakuna makaa inaweza pita. Changamoto ile ingine ni watu ya bodaboda wanapita katika vichochoro na kubeba makaa gunia 4 5 hivi, lakini tunawaangazia na tutaweza kusuluhisha hiyo. Yeah.
Na pengine mbali ya kwamba leo ni zoezi tu la kwamba miti itapandwa, WWF iko hapa, KFS iko hapa, nyinyi kama mnafanya nini kama wewe ambao ni msimamizi wa serikali kuu kuhakikisha kwamba hili zoezi linaendelea kila uchao, pengine hadi katika nyanja za wadi ama location?
Niko hapa kama mwenyekiti wa kamati ya mazingira ya Kwale County na nashukuru KFS na watu ya WWF kwa kuitikia mwito wa kamati ya mazingira ya kwamba tuzidue upandaji wa miti kuanzia leo, kesho kutwa katika sub counties na locations. Hii shughuli itaendelea katika ile misitu yote ambayo tuko naye katika kaunti yetu ya Kwale, na tuhakikisha kwamba msimu huu tunapanda miti zaidi ya 40,000. Yes.
Asante sana County Commissioner. Huyo ni kamishna wa kaunti ya Kwale Karuku Ngumo, anasema kwamba tayari wamejizatiti kuona kwamba basi miti inaweza kupandwa na kwamba basi katika zoezi hili watahakikisha kwamba jumla ya miche 40,000 ya miti asili itaweza kuwa ikiendelea kupandwa ili angalau basi kuwe na vile vyanzo vya maji ama vya kuvutia mvua, kwa sababu miti ni mojawapo ambayo inaweza kuhifadhi maji. Sina la ziada.